Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ninaomba ili shada moja litawekwa na wawakilishi wa kanisa la Mlima wa Moto wa shirika, na ninaomba washirika watatu washike hilo shada waje kuweka. Hawa watakuwa wawakilishi wa washirika wa kanisa letu la Mlima wa Moto. Watatu tu tuwakilishe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hao washirika kuweza kukamilisha jambo hili, naomba niseme jambo moja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante. Mungu awabariki sana. Naweza mkarudi. Mungu awatie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mashada haya, naomba niseme jambo moja, ya kwamba tunatoka hapa tunakwenda kufanya ibada ya shukrani pale nyumbani kwa askofu sasa hivi, na kuna baadhi ya mabishop pamoja na wachungaji na watumishi wa Mungu wako pale nyumbani. Tutakuwa na ibada fupi ya shukrani muda huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine la kumalizia, kumekuwa na minong'ono kwamba anayezikwa hapa ni mama au ni jeneza tu. Tumehakiki kwa macho kwamba aliyelala hapa ni mama yetu mwenyewe. Kwa hivyo tunaomba kuwatoa shaka, familia imeshuhudia, ndugu wameshuhudia na wameona, na kumekuwa na utaratibu mzuri, na tunaishukuru serikali yetu, na aliyelala hapa ni mama yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa ushahidi ninaomba nimlete Mheshimiwa Dr. Furaha Mramba, yeye atathibitisha jambo hili. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wana Mlima wa Moto, poleni. Lakini kwa sababu ya misingi ambayo mama alituwekea, sasa hivi nafikiri tutakuwa na nguvu zaidi kuliko tulivyokuwa. Maana kila mmoja anakwenda kuwajibika. Bwana asifiwe sana. Nataka niwahakikishie kabisa. Unajua Mkristo aseme uongo, eh? Na mimi ni miongoni mwa Wakristo wasiosema uongo. Nilikuweko pale mochari, tulipewa sheria zote zinazotakiwa, na nilikuwepo na binti Rosie, mtoto marehemu wa kwanza. Tumeshuhudia wenyewe na tumemwona kwa macho yetu kabisa kwamba ndiye kwa mbali. Sasa nataka niseme hivi, kila mtu yote anachokisema awe na uhakika nacho. Kimojawapo ni kwamba walisema alishazikwa. Wote ni mashahidi hapa, tunaona ndio tunazika. Wengine wamesema kuna jiwe kwenye jeneza. Nataka nikwambie, unaweza ukafungwa na maneno yako. Sio kweli kabisa kwamba serikali nzima inaweza ikasema kitu cha uongo namna hiyo. Kwa hiyo nyinyi mliokuja kama mashuhuda na sisi tuliokuwa pale tukiongozwa na madaktari kule, tumeshuhudia kwamba aliyelala mahali hapa ni mama yetu Gertrude Rwakatare, na ieleweke hivyo na ikubalike hivyo, na Mungu atusamehe kwa maneno mengi tuliozusha, tuliozungumza, ambayo wala hayana tija katika maisha yetu. Tunaomba rehema kwa Mungu atusamehe kwa hilo na tukubaliane na hilo. Bwana asifiwe. Mimi ni mzee wa kanisa hapa na nilikuwa na binti wa marehemu na tulishuhudia, ili kelele za waongo ziweze kunyamaza, na uongo ni dhambi, na Mungu atusaidie. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kurejesha tena kwa Dr. Dunstan Maboya, alafu baada ya hapa tutaweza kuondoka. Karibu.
Bwana asifiwe sana. Basi ningelipenda nami nishukuru kabisa wazee wa kanisa na hasa katibu mkuu Meja Maria, Mama Mramba na jopo lote la wazee, ambapo katika siku zote hizi hatukulala kuhakikisha kwamba mama yetu amelala salama. Nilikuwa naomba tukubali Kama jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Mama Mramba alivyokuwa ametamka, ni kwamba maneno yote yaliyokuwa yanatoka dhidi ya mama yetu naomba myadharau, na kuanzia sasa yasizungumzwe nini tena. Ayubu alisema, haya yote mnayonisikia tumeyasikia. Mama yetu amepita kwenye mengi na amelala akiwa shujaa, na leo hii tumempumzisha hapa kwa tumaini la uzima. Naomba kila mmoja kucelebrate kwa amani. Mama yetu amemaliza kazi. Huu ni wakati wa kuombea familia ili familia iweze kuishi kwa amani. Na ninasema wazi, kanisa la Mlima wa Moto kwa ujumla wake nchi nzima halitayumba, bali litaongeza kasi mpya. Basi kwa kusema hayo, hakutafanyika ibada yoyote kaburini hapa hata kuja kwa Yesu Kristo. Na hiyo ndiyo imani ya mama yetu na imani ya sisi tunaokwenda mbinguni. Ila tutaomboleza na kumshukuru Mungu kwa jinsi mama tulivyokaa naye kwa muda wote huo. Amekuwa mtumishi kwa zaidi ya miaka 49, mishale mingi na matukio mengi alivuka, lakini amelala kwa ushindi. Kutakuwa na maombolezo ya siku 40. Tukicelebrate, tukishangilia maisha ya mama yetu. Kwa maneno haya machache, ninakwenda kuahirisha zoezi hili katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuseme: Baba yetu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa hata milele. Amen. Twendeni na amani.
Hukumfahamu kwa bahati mbaya, umemfahamu kwa faida. Kifo chake ikiwe ni ishara ya nafasi ya wewe kuchukua kile ambacho amekifanya. Ameondoka yeye, lakini ametuacha sisi ambao tumejifunza kutoka kwake, na sisi tuweze kuambulia yale ambayo ameyafanya, ili na sisi kesho na kesho kutwa atakapokuwa mbinguni tuweze kusema mama, asante kwa fursa uliyotupa. Kwa hiyo haya ni machache ambayo naweza nikayaongea kwa sasa, lakini najua mama Gertrude Rwakatare, kuna wengi wangeweza kusema mengi, lakini mimi nawakilisha hayo machache, na hasa kwa Wapogoro wenzangu, tuache kujidharau. Huu ni nafasi ya kuona kwamba kama yeye pamoja na udogo wa kabila lake ameweza kufanya haya makubwa, wewe ni nani mpaka useme sitaweza? Kwa hiyo nafikiri hili ni jambo ambalo wengi tunaweza tukanufaika nalo.
Wow, asante sana mzee Balbo Maunjo, umeongea mambo mengi makubwa sana. Mungu akubariki sana. Kwa niaba ya wainjilisti wa Mlima wa Moto, njoo hapa tu, naomba aongee dakika kama moja hivi. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Grace Cyprian Joseph Ngwira, naongea kwa niaba ya wainjilisti. Mama tunamfahamu, mama yetu anatupenda, alituma kazi Dar es Salaam kwa Yesu, tukaenda mitaani kuleta Dar es Salaam kwa Yesu, akatangaza upepo wa kisulisuli, tukapokea wito huo. Tunampenda mama yetu, lakini jina la Bwana lihimidiwe, kwa maana yeye amempenda zaidi. Hivyo wito wangu kwa wainjilisti wenzangu, tushikamane kama vile wito aliotupa mama, ni ahadi ametupa. Tuliingia mitaani miezi mitatu kuanzia mwezi wa 10 hadi wa 12. Ndivyo hivyo tukusanyike na tushikamane, tuombee wachungaji waliokuwepo, tuombee wafanyakazi wa Radio Press Power, tuombee sisi kwa sisi watendakazi, wazee wa kanisa, tuwe na ushirikiano, tumuenzi mama, tupate yale mazuri yote aliyotuambia, aliyokuwa akituagiza. Wiki ya mwisho ya Pasaka nadhani alikemea sana dhambi, tuache dhambi, tutengeneze, tuwe tuzaliwe upya, turudi. Na nyinyi wote wainjilisti wengine mliokuwa mko huko nje mnaomboleza waombolezaji wenzetu, rudini kundini. Kama mlikuwa mmekwazwa, hamjakwazwa, rudini, tuliinue kanisa mama. Ndio jinsi ya kumwenzi mama yetu mpendwa Gertrude Mpangalile, Dokta Rwakatare. Rudini kundini. Tumeumia sana, najua na nyinyi mmeumia sana, lakini kwa utaratibu wa idara ya afya hatukuweza wote kufika. Basi wachache tuliokuwepo hapa tumewakilisha nyinyi hapa Mlima wa Moto. Ni mama yetu kweli. Hiyo mambo yanayotambaa kwenye mitandao, waongo, tusiwasikilize. Tuko hapa tumeshiriki mazishi ya mama yetu kadri iwezekanavyo, tumemzika kwa heshima zote. Jina la Bwana lihimidiwe. Bwana ametoa na yeye ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,